Katika kundi la vijana wapo wanaoweza kushika madaraka, wako tangu hatua ya nyumba 10 pale wapo vijana wanaoweza kushika uongozi tangu ngazi ya nyumba 10 mpaka kufikia National Executive. Wako vijana wanaweza katika hatua mbalimbali, tutakuwa nao katika nyumba 10 kutakuwa na watu wazima na vijana. Katika hatua inayofuata kuna nyumba 10 na vijana, na wote tunawachagua kwa uwezo wao, si kwa ujana wao, si kwa uzee wao, wote tunawachagua kwa uwezo wao tangu hatua. Sasa tukifanya kazi hiyo vizuri katika kila hatua kwenye nyumba 10, na hasa hapo kwenye nyumba 10 hapo, na hasa hapo kwenye nyumba 10, kwa sababu wa nyumba 10 hawa ni wachaguzi wa viongozi wengine, wanachagua viongozi wa hatua za juu yao hawa. Ukichagua wabovu wanakuchagulia wabovu. Kwa hiyo tujitahidi wazee, tujitahidi. Mimi sikusema jipya, kusema kwamba vijana tunao vijana ambao wanaweza na wao kuanza kushika hatua za uongozi tangu nyumba 10 10 katika ngazi zote hizi mpaka kufikia National Executive. Vijana hawa kama wapo wapate nafasi, na hakika wapo, na hakika wapo, wapate nafasi na wao katika hatua zote hizi, nyumba 10, kwenye kata hapa, kwenye wilaya, kwenye mkoa, kwenye National Executive. Watu wazima na vijana tuchanganyike. Uongozi huo utakuwa uongozi mzuri, na wote wachaguliwe kutokana na uwezo wao.
Sio juhudi zako Nyerere,
Na uhuru,
na uhuru tungepata wapi?
Kama sio,
Kama sio juhudi zako Nyerere,
kama sio,
kama sio juhudi zako Nyerere,
kama sio,
kama sio juhudi zako Nyerere,
hana amani,
na amani tungepata